Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alifika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Na ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami nina mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaletayo uhai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Basi yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini sasa saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wa Getsemani, kwa kifupi sana neno la Mungu lituongoze kwa mafundisho haya mawili. Fundisho la kwanza, tunawasindikiza wakatekumeni ambao usiku wa Pasaka watabatizwa. Bahati mbaya hapa leo hatuna wakatekumeni, lakini maparokiani wako wakatekumeni watakaoingizwa katika maji ya uzima. Sisi kama wasimamizi na walezi wa imani ni lazima tuwapeleke katika maji ya uzima, maji ambayo ni tofauti na haya ambayo yule mama alienda kuteka katika kisima cha Yakobo, huyu mwanamke Msamaria. Na yeye alikuwa nafikiri ni maji yale ya kuteka na ndoo, kuteka na chombo. Hakujua kwamba kuna maji ambayo haihitaji kuteka kwa ndoo wala chombo, na haya maji yanatoka kwa Kristo. Kwa sisi tuendelee kuwasindikiza wakatekumeni wawe na hamu Hamu ya kuendea maji ya uzima. Tumeanza toka Dominika ya kwanza, ya pili kwa mfululizo tukiwaingiza katika fumbo hilo. Kwa sisi tuwaingize katika maji yaliyo sahihi. Na maji sahihi ni nini? Ni Kristo mwenyewe. La pili ni hili, katika mazoea yetu tuna manunguniko. Somo la kwanza tumesikia manunguniko mbalimbali, na hasa nunguniko kubwa ni la maji. Maji yanapokosekana popote pale, na hasa tunapokuwa na rationing ya maji, tunafahamu kina mama ndio wanajua manunguniko ya maji yakoje, kuwaogesha watoto, maji ya kunywa, kupikia, kufulia. Sasa wenzetu wananungunika katika kile kitu cha kawaida. Katika tafakari yetu aliyotuongoza Father Mgani ametuambia turudie kwa njia nyingine. Njia tulizozoea ni za manunguniko. Tunamnungunikia mwenzetu wa ndoa, tunawanungunikia watoto, tunawanungunikia majirani. Sasa sisi tusio watu wa manunguniko. Mtu asiye wa manunguniko ni yule anayeridhika, anaridhika na kile kinachopatikana. Haonyeshi lawama, haonyeshi tu matatizo, anaonyesha hata suluhisho la matatizo. Kwa somo la kwanza litukumbushe kwamba tupitie njia nyingine, tusimnungunikie Musa na Mungu, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yetu, na tunapomuomba Mungu anatupatia. Na kuna mahitaji ambayo tunayapata hata bila ya kuomba. Kwa hiyo kunungunika sio suluhisho ya matatizo, ni kutafuta suluhu nyingine, na suluhu yenyewe ambayo Baba ametuambia katika tafakari, turudi kwa njia nyingine, na njia nyingine ni sala. Sisi tuwe watu wa kusifu na kuabudu na kushukuru, kwa sababu sio kila kitu tunachopokea ni kile tunachokipenda. Wakati mwingine tunapokea mambo mengine magumu. Sisi tuwe watu wa kusifu na kuabudu. Na la mwisho ambalo ni muhimu ni hili, tukitambua Kristo ndiye maji ya uzima, tutamwambia Bwana, unipe siku zote maji haya. Kwa na sisi sala yetu iwe hii, Bwana utupe hayo maji. Na maji sio kimiminika, lakini ni Kristo mwenyewe ambaye ni maji ya uzima, kwanza kwa sakramenti anazotujalia, mwili na damu yake ni maji yenyewe yanayotupa uzima wa milele. Kwa hiyo tutengeneze hamu ya ndani, kama tunavyotengeneza appetite kwa ajili ya chakula, tutengeneze hamu ya kumpata Kristo kila siku ya maisha yetu. Basi tutakapoondoka hapa, tutafute hayo maji ya uzima, tumtafute Kristo, na tukimpata basi tumpeleke vile vile kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi moja kwa moja naomba wenye maombi waje hapa mbele watoe maombi kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Wagetsemani wote. Wale wanaotoa maombi waje hapa mbele wote.
Ee Mwenyezi Mungu, tunawaleta kwako viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na watawa wote wa kike na wa kiume. Uwabariki na uwaongoze, waliendeshe kanisa lako takatifu kwa moyo wa upendo na mshikamano. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wa serikali ili waweze kuongoza serikali kadiri ya matakwa yako. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana uliipanga watoto wako wa Getsemani tukutane leo hii. Baba, tunaomba ututunze katika kundi hili tukilishwa kwa neno lako kupitia watumishi wako uliowaandaa. Tupe nguvu na bidii kuyaishi yale ambayo tunayatafuta huku Getsemani, e Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uzijalie familia zote kuishi kwa amani, umoja na mshikamano, tukipendana na kusaidiana, na familia zetu zidhihirishe ukuu wa kanisa la nyumbani, mahali ambako Mungu Baba Mwenyezi unapendwa kuabudiwa, unaheshimika na sote tunakutii wewe uliye mweza wa yote. Uzifanye familia zetu ziwe shule ya kujifunza imani na elimu ya Kikristo, kitalu cha fadhila na tunu za Kikristo. Utuwezeshe tuzifanye nyumba zetu Kuwa chemichemi ya furaha na utakatifu, tukiakisi mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. E Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wazazi wetu ili waweze kutulea katika msingi bora na maadili mema. E Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, mwenye ukuu, sifa na utukufu ni kwako. Tunakushukuru kwa yote. Kwa namna ya pekee Mungu, tunawaleta wenzetu wote wenye taabu, shida na mahangaiko mbalimbali ya kiroho na kimwili. Kwa namna ya pekee Mungu, tunakuomba utuhurumie, utusaidie kutokana na janga la ugonjwa wa coronavirus. Tusaidie Mungu Mfalme, utuepushe ili tuweze kuendelea kukusifu na kukutukuza wewe. E Bwana.
Tunaomba hayo na kuamini kwa njia ya Kristo Bwana wetu.